Twende kwenye mtandao wa maji. We shahidi, upatikanaji wa maji kabla ya kuingia Dr. Hussein miaka 2 tulikuwa tunapata lita milioni 46. Sasa hivi na structure inaendelea, upatikanaji wa maji safi tunakwenda takriban liters milioni 144, lakini tunajenga reserve concrete tank zile kubwa 25 yenye uwezo wa kuchukua cubic lita milioni 1 ukiacha yale yalikuwa shajengwa, lakini tuna mtandao wa kilomita za transmission na distribution takriban 3580. Yaani ile structure nzima ya maji inakwenda kubadilika, lakini kikubwa zaidi, wewe mwenyewe umeshuhudia jana tu, na hii lazima tumpongeze waandishi wa habari. Rais wetu Dr. Hussein amekabidhiwa tunzo VIP ya kimataifa kutoka Umoja wa Mataifa ya maji katika ambapo eneo wamefanya vizuri kwenye system ya maji ni Zanzibar. Imekuwa ni pilot katika nchi za Afrika. Wewe ulikuwepo jana, nakabidhiwa na Dr. Jakaya Kikwete. Nini? Tunakwenda na sera sasa, uwekezaji kwenye maji, investment water project in Zanzibar, ambayo hakuna Afrika Mashariki na Kati. Sisi ndo tumeanza, na ndio maana rais amepewa tunzo ile ya wakuu wa nchi na serikali. Kwa maana kwenye maji tunaendeleza, lakini kumbuka Bwana Faruk Karimu, population ya 64 tulikuwa 300,000, sasa hivi tuko milioni ngapi? Mbili. Sasa unaona, lakini bado mahitaji pamoja pana changamoto, lakini bado mahitaji yanaendelea kupatikana, serikali inaendelea kuhangaika kuhakikishia inawatatulia matatizo yao wananchi.